If you are happy and you know, greet your neighbor. If you are happy and you know, greet your neighbor. If you are happy and you know, and you surely want to show, if you are happy and you know, shout amen. Amen. We are blessed of the Lord. Tumebarikiwa kuwa mahali hapa na tunashukuru ni kwa sababu ni siku kuu kwetu, hasa wana guild ambao tunajua ya kwamba siku ya leo kuna sherehe kuu, na ndiposa mnaona our guild organizer ako hapa, Mrs. Helen Mashogu, na kamiti yote the Nairobi region yote iko hapa, na presbytery yetu ikiongozwa na madam mwenye anaongoza ibada. Kwa hivyo mmekaribishwa sana. Tuna session yetu pia iko hapa, imewakaribisha kabisa. Tunashukuru mko hapa. Kwa hivyo mchungaji wetu tunashukuru sana. Karibuni nyote. Tunafurahi kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika, na ujisikie uko mahali panapostahili.
Kabla sijaongoza katika imani ya mitume, naomba watoto wote waje tupate kuendeshana pamoja na wao. Watoto wote, watoto wote na waje. Ni wakati wa ibada ya watoto. Wewe, twende, kuja, hapo, aha. 100 bob iko hapa kwa yule atapata, lakini nataka kuweka ile msitu nione kama mtapata. He, sema genealogy. Ai, nimeanza na mbali. Sema genealogy. Sema history. Sasa kwa genealogy ama history ya Yesu, kwa history ya Yesu, nani huyo anaongea? Nani huyo? Nani huyo anaongea? Ni huyo. Mwambie angalie pande hii. Kucha. Wewe, hatuna, tuko kwa church. Tuko kwa church. Kwa genealogy ama history ya Yesu, ukianzia Yesu unakuja Yusufu, unaenda namna hiyo namna hiyo namna hiyo mpaka unafika kwa Abrahamu, unafika kwa Adamu. Vile alizaliwa alikuja kama amekuja mpaka Yesu akazaliwa. Kuna wamama wanne ambayo wametajwa. Kuna wamama wanne ambayo wametajwa mahali. Oh, wa mwisho Elizabeth hapana hajatajwa kwa ile genealogy. Lydia, umejaribu. Wacha sasa. Hebu wekeni mikono chini. Wacha niweke mikono chini. Hebu sema Rahab. Ukisoma katika Matthew chapter 1 ndio imeandikwa the genealogy of Jesus Christ. Na kwa hiyo genealogy imetajwa wanaume tupu, lakini kwa sababu leo tunateua wamama wa Women's Guild, tunataka kuwaonyesha wao ni wa muhimu, ya kwamba hata walitajwa kwa genealogy ya Yesu, na kulikuwa na wamama wanne, na huyo Rahab ambaye alikuwa ni prostitute, lakini akaokolewa akawa ni wa muhimu sana, ako hapo na ni wa hiyo. Nani alikuwa amesema Naomi? Eti ulikuwa umesema Naomi? Ulijaribu sana, wacha nikupee kitu. Apigiwe makofi huyu. Shika hiyo. Ulijaribu sana kwa sababu iko tu kwa hiyo laini. Naomba wachungaji wakaribie, wachungaji wote kujeni, wachungaji wote kujeni. Tuko na wachungaji wanne leo. Wewe hapana gusa huyu wako na mchungaji. Si ndio? Si wewe ni. Si unasikia vile anafurahi.
Wachungaji wote wakaribie, tuko na wachungaji wengi, lakini kwanza tunasimama sisi zote. Naomba wachungaji wainue mtoto moja moja kale kanyepesi. Oya oya Yesu oya. Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliko, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tuombe. Watu wote wafunge macho. Funga macho. Nani ananiona? Kama unatuona basi wewe hujafunga macho.
Na tuombe. Gracious Redeemer, we come before your presence this morning. We want to thank you that you've done us well as a parish and even as a church, and that, Father, you've given unto us the fruit of the womb who stand before your presence this morning. How we want to thank you, Jesus, you who say that we should let the kids come to you, O God. And this morning we want to commit them once again unto thy able hands, our Father, praying that King of all glory, these ones will belong to you, O God. Praying that, Lord, you are going to keep them safe and secure under your wings, Jehovah God, even in these days of evil, dear Father. How we pray that these dear ones, because they belong to us and we have dedicated them unto you, that our Father and our God, you will keep them. How we want to pray for them even as they go out and they come in, as they go to schools, dear Father. We want to pray that the wisdom of God will reign upon these kids, dear Father. How we want to prophesy unto them that these ones will not be the tails, Jehovah, but they will be the heads in the name of Jesus Christ. How we pray for concentration, dear Father, in matters of education in the name of Jesus. And Father God, we want to pray even for their future, oh God, trusting and believing that you will go with them, our Father, and that God, their future will be bright, oh God. We also want to remember the parents who are working hard to see them through this life, oh God. Our prayer this morning is that, Lord, you may continue providing unto the parents, dear Father, so that they are able to keep up these kids, oh God. We also want to remember the teachers who teach them the word of God. We commit them unto thy able hands, oh God. Our prayer this morning that God, you're going to give them more insight, our Father, as they continue laying a foundation upon these children, dear Father, that God, these ones will stand in faith and they will never depart from it, oh God. Bless those teachers, dear Lord. Do them well, we pray, in Jesus' name. Amen.
Asante sana, tupigie watoto wetu makofi wakienda Church School. Asante sana. God bless you, God do you good.
Walimu wote watoke na watoto.
My name is Reverend Betty Gadesha. I'm saved. I'm born again. Praise God. Niko na kamati yangu tunafanyaga kazi nao tukiwa ofisi. Mnaweza simama Margaret, Sophia, Jane, Jane Ng'ang'a, Charity Kibira. Oi. Okay. Yule amesimama pale ni Sofia Kamau, ndio mweka hazina wetu. The other lady is Margaret Chalago, ni secretary wetu wa parish. The other simama over there, vice chair lady, wewe watu. Jenny Ng'ang'a, na vice secretary Charity Kibira, she our vice secretary. And on behalf of Women's Guild Embakasi, nimewashukuru nyinyi wote mmekuja kwa hii ceremony yetu ya Women's Guild, because had not been you, it could not be the way it is. Nimeshukuru sana kwa vile mmekuja wageni na Nairobi East Presbyterian Council, nimemshukuru kwa vile mmekuja. Mngetuachilia tukiwa na kamati yangu hiyo mmeona, Na wale ambao tunafunga vitambaa na tunaweka maji, hii sherehe haingekuwa vile iko. So may God bless you as you go home. And on Saturday when you go to your congregations, pass our greetings to each congregation wherever you are on Sunday. We Women's Guild Utawa, I mean, Embakasi Parish. Thank you.
Amen. Makofi kwa wanakamati. Ni wakati mwema namkaribisha karani wa Nairobi East Presbyterial Council naye atujulishe kamati lake.
Bwana asifiwe. God is good and all the time, and that is his nature. Kwa majina naitwa Joyce Nyambura Boro, na zaidi ya yote nimeokoka, Kristo ni Bwana. I would like to introduce the leadership of today, the Nairobi East Presbyterial Council, wale wanaongoza leo, na tumefurahia kwa hii parokia kutupatia na hii nafasi ya kulead the service. May God bless the church. Now in Nairobi East Presbyterial Council, we have 10 parishes na Kangundo, Nedeni area, and in each parish we have 3 representatives, and I'm going to call the parishes, and when I call them, they stand. We have Ruai East. Ruai East. Thank you very much. Sit down. We have Ruai Central. Thank you. We have Ruai West. Thank you. We have Kayole. Thank you. We have Embakasi, the host. Thank you. We have Unity. Thank you. We have Tena Parish. Thank you. We have Umoja. Thank you. We have Dandora. Thank you. We have Kangundo, Nedeni area. Thank you. Lastly, we have K South. Embakasi South. Thank you very much. Tukitoka hapo tunaenda kwa the executive members of Nairobi East Presbyterial Council. We have our vices. We have our vice secretary, who is Betty Gadesa. Thank you. We have vice chairlady, who is Phyllis Waihenya. We have Rhoda Mwangi, our treasurer. And we have our chairlady, Elisheba Githethoki.
And she is our active secretary, Joyce Boro. Give a clap.
Thank you very much. We have our former office, and we are happy to be with them. We have our former chairlady, Annie Githui. Thank you. We have our secretary, Nancy Nyambura Jogona. Thank you so much. And in our midst, we have friends. That is Kajiado Presbyterial Council. We have our charity, Penina Kuria. Thank you. We have the treasurer, Lydia Kariuki. Thank you very much. May God bless you as we continue serving our God. Amen. Okay. Wakati huu nitaita our guild organizer, Mrs. Helen Mushogu, atujulishe hiyo ingine iko mbele yetu. God bless you.
Bwana asifiwe. Praise God. Asante, sitaki kuchukua muda, lakini nataka ku introduce The region members that are here, kwa sababu leo tuko hapa pia na region. Wale wamewakilisha region, tafadhali kujeni hapa mbele. Hata wale wametoka. We are here as the region. Please mkuje haraka. Hata wale walimaliza last year. Si mnaona tuko wengi? Tasia tumekuja, sio Tasia. Proud to be back home na ninataka kuwa introduce the region haraka sana. Bwana asifiwe. Mwaka huu watu wa region walichagua Elishiba wa Githethuki kuwa chair lady wangu. So she's the chair lady of the region. Apigiwe makofi. And I thank God because I mentored her when she was younger, when she was a girl, na Mungu amemleta tufanye kazi pamoja. Wamama ndio nawaambia, mentor young people so that they can come and work with you. Sasa mimi hata nikiretire ninawaachia kina Wagithethuki. Miaka yangu iko karibu sana. We have Penina Kuria from Kajiado. She is the vice chair lady of the region. Apigiwe makofi. Tuko na Lydia Kariuki from Kajiado pia. She's the treasurer of Kajiado Presbyterial Council. We have Nancy Jogona, who was my vice secretary last year, and she was a very able helper. Alinisaidia sana. Thank you, Mrs. Jogona. We have Ann Githoi, who was the chair lady of the Presbyterian, and we thank God for the work these ladies have done. Bwana asifiwe. Kwa hivyo region iko hapa na tunawapenda sana. Bwana awabariki. I am the secretary of the region.
Bwana asifiwe. Makofi kwa wamama. Ni wakati mwingine na mwalika secretary wa parokia Maggie Charago uweze kutuitia majina na mchungaji ataweza kuteua vitambaa na badge.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na imefika wakati wa kuwajulisha wale wali qualify for head scarves, na nikiwaita okay. Sasa tutaanza na Embakasi. We have Mary Wacuka Wachira. Embakasi, they are supposed to be 4, followed by Sosiani 13. Tafadhali
Waje mbele tafadhali, haraka haraka.
We have Embakasi 4, we have Sosiani 13. We have Sosiani 13 members. Tasia Church, we have 1 member. PCEA Utawala, we have 11 members. PCEA Syokimau, we have 8 members.
Hiyo kundi upelekewe nyumbani, hakuna hiyo. Ni kama huu kuweko, utangojea miaka 2 bado tuko. Tunaomba spouses, tuna zake lazima awe na mtu wa kumsimamia. Yes, wazee hapa ndiye tuko kazi sana, hata kama hatukupatikana sana jana, leo tuko. Okay. Asante sana. Kuna wengine bado wanatafutana na tungetaka kuenda spidi kidogo, hatutaki watu kuchelewa tena watoto wetu wakaanguka njaa. A call to women that they should serve the Lord in their homes, their church, their country. They are given many opportunities of service. Among them are as this.
Kuomba na kwenda kanisani pamoja nao. Ya pili, kukutana pamoja kwa maombi na mafundisho ya Biblia ili mioyo iendelee kuwaka moto kwa ajili ya Yesu. La tatu, kueneza ufahamu wa Kristo kwa maneno na vitendo majini, mijini na hata mashambani, Kanisani na kupitia kwa kufundisha shule ya Jumapili. La nne, kuweka majengo ya kanisa yakiwa safi na kupendekeza. La tano, kuwaelimisha wasichana katika maisha maadilifu. La sita, kuunga mkono miradi iliyoanzishwa na chama cha wanawake katika jina la Bwana. La saba,